Oye! Asante sana. Nitambue uwepo wa mstahiki meya manispaa ya Bukoba, bosi wangu Godson Regasira Gibson. Asante sana kwa kufika katika viwanja hivi. Lakini pia nitambue uwepo wa waheshimiwa madiwani, diwani wa kata Kashai Mheshimiwa Ramadhani Kambuga, diwani wa kata Rwamshenye Mheshimiwa Swedi Juma Kagasheki. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi wote kutoka maeneo mbalimbali mliokuja hapa na kufika kutuunga mkono katika shughuli ya leo. Niwashukuru sana sana. Kwanza, kabla ya kukabidhiwa zawadi, wachezaji wetu ambao wamefanya kazi nzuri sana. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuongoza tangu mwanzo wa mashindano mpaka tunamaliza mashindano haya ya Byabato Bukoba Cup. Bukoba tunayo historia ya ushindi tangu huko nyuma, na ndiyo maana hata mwaka huu sisi ambao tulikuwa bega kwa bega kuhakikisha kwamba timu yetu inasimama na kushiriki katika michuano hii, tulijiwekea azma kuanzia benchi la ufundi, viongozi na wachezaji wote. Mechi yetu ya kwanza kabisa tukasema, tukanuia lazima tubebe kombe hili la Byabato Bukoba Cup. Na nyinyi mmeshuhudia, tumecheza hatua za makundi, tumekwenda robo finali, tumekwenda nusu finali na mwisho tukaenda finali na kata Kashai na tukaibuka washindi. Bukoba oye! Wana Bukoba hatujawaangusha. Wachezaji wamecheza kwa hali zote, kwa jitihada kuhakikisha kwamba kombe hili linarejea nyumbani. Mnafahamu mara mwisho Bukoba tulikuwa washindi wa kombe hili. Kwa hiyo sisi hatukutaka kuangusha historia hiyo. Lakini nitumie fursa hii kuwashukuru sana sana wachezaji wetu wote walioshiriki katika michuano hii. Walicheza kwa nguvu na jitihada kuhakikisha kwamba kombe hili linarejea kata Bukoba. Lakini pili, nishukuru sana kocha wetu ndugu yetu Vincent ambaye ameongoza wachezaji kuhakikisha kwamba mipango yote inaelekeza katika ushindi. Nipongeze sana kocha msaidizi ndugu yangu Mbaraka, benchi la ufundi kuhakikisha kwamba tunashirikiana katika wakati wote, lakini wachezaji wakiongozwa na kapteni wao ndugu yetu Lucas ambaye alisimamia wachezaji wote kipindi chote, kuanzia masuala ya nidhamu, ratiba, yote tulikuwa tukienda vizuri, na ndio maana mwisho wa siku mmeona tumeibuka washindi na tukafanya kidedea cha ubingwa huu. Lakini pia niwashukuru sana viongozi, kamati ambayo ilikuwa ikisimamia vijana wetu. Kwanza alikuwepo meneja wetu ndugu Twaibu Juma, sijui kama yuko hapa anyoshe mkono, lakini natambua uwepo wake. Lakini pia alikuwepo Suleimani aka Madevu ambaye tumeshirikiana tangu mwanzo mpaka mwisho. Alikuwepo ndugu yetu Hassan Mbairuka ambaye naye hatua kwa hatua alihakikisha kwamba wachezaji wana hali na morali ya kuingia uwanjani na kutoa morali kwamba kila mshindi wakati mwingine alikuwa akijitolea zawadi zake mfukoni ili wachezaji waingie uwanjani kwa shangwe na waende wakikamia magoli. Nimshukuru sana ndugu yangu mchunguzi, mwenyekiti wa mtaa huu wa Kafuti, ametupa ushirikiano tulipopita kwa wadau na wananchi kuhakikisha kwamba timu yetu wanapata haki yao wachezaji, lakini na huduma nyinginezo. Asante sana ndugu yangu mchunguzi, asante sana ndugu yangu Hassan Mbairuka. Ninyi ni wenye viti wa mitaa na wananchi hapa walioko hapa, mimi ninasema wawachague wape mitano mingine, kwa sababu mmefanya jitihada, tumerejesha kombe nyumbani. Zawadi pekee ni kuongeza mitano mingine ili tuendelee kushirikiana na wananchi wetu. Ndugu yangu Audax Matias, mwenyekiti wa mtaa wa Mtoni, ninamshukuru sana. Tulikuwa naye nyumba kwa nyumba kuhakikisha kwamba Tunapata chochote kwa ajili ya wachezaji wetu kupata stahiki zao na kupata huduma nyingine za msingi kabisa. Ndugu yangu Audax, ninasema kwamba wananchi wa Mtoni walipata jembe na walioko hapa mimi ninakuombea mitano mingine ili tuendelee kulileta kombe la jimbo hapa ndani ya kata yetu. Lakini pia niwashukuru wenye viti wote, ndugu yangu Hakimu Abdalla, mwenyekiti wa mtaa wa Forodhani, ndugu yangu Helena Ernesti, ndugu yangu mwenyekiti wa mtaa wa Buyekera kwa ushirikiani wao mzuri sana waliotoa kwetu sisi sote. Sitakuwa mwenye fadhila endapo sitamtaja mwenyekiti wangu wa kata Bakoba. Wachezaji wanakumbuka alisema kila mechi tunashirikiana kwa pamoja ili kuhakikisha gurudumu hili tunaliendesha mwanzo mpaka mwisho. Wadau wote wa kata Bakoba, wadau wote wa manispaa ya Bukoba ambao walitunga mkono wakaiamini timu yetu. Lakini mdau mkubwa nitamtaja hapa siku ya leo bila woga wala kigugumizi, ndugu yetu kutoka katika viwanja vya Buyekera, lakini akifanya shughuli zake katika viwanja au viunga vya United States of America from Mexico, na mitaa mingine huko, ndugu yetu Justin Kimodoi ambaye alileta hali na morali kwa wachezaji wetu. Nakumbuka tunakwenda katika robo fainali, nusu fainali na fainali. Alisema diwani, nitakuunga mkono, nitawaunga mkono wachezaji. Akazungumza na wachezaji, akahamasisha, akazungumza kwenye redio katika kuleta morali ya wachezaji, na wachezaji wakawa na morali. Mwisho wa siku tukaibuka kidedea. Ndugu Kimodoi tumpigie makofi mengi sana. Morali aliyoitoa, mnakumbuka mlisikiliza redio asubuhi katika redio mbalimbali, alisema kwamba Bakoba sisi tuna historia ya mpira, na nyinyi mliona kweli Bakoba tuna historia ya mpira. Ndio maana tulikwenda uwanjani tukijiamini, na aliwaahidi wachezaji kwamba mkienda mkashinda, mimi nitakuwa pamoja na ninyi kuanzia katika zawadi na sherehe. Na niseme wazi kuwa katika sherehe hizi ndugu yetu Justin Kimodoi ametunga mkono kwa 100% kuhakikisha kwamba tunafanikiwa katika sherehe hizi. Namshukuru sana huko alipo, na nimwambie kwamba sisi tuko pamoja naye. Na kama zawadi za jimbo hazijakabidhiwa, yeye alikuwa na zawadi aliyoandaa kwa ajili ya ushindi ambao tuliupata. Alisema hivi, kila goli la ushindi tukalolipata siku hiyo atatoa shilingi 300,000. Wote mlisikia redioni. Kwa hiyo hayakuwa maneno ya uongo, hayakuwa maneno ya kilagai, wala alikuwa hatanii. Fedha hizo zimeletwa hapa na zitakabidhiwa kwa wale wanaohusika. Sasa aliyefunga goli ni ndugu yetu Suedi, mchezaji tuliyemsajili robo fainali, ambaye kwa sasa ameitwa na vilabu mbalimbali vinamgombania kwa sababu ya uwezo wake aliyouonyesha akiwa akiichezea timu yetu. Ninayo maelekezo yake, lakini aliyetoa pasi alisema yeye atapewa shilingi 100,000. Ninaomba Mazurufa na ndugu yangu Nurudin Ibrahim mfikisha hapa zawadi kwa ajili ya wachezaji, kwa ajili ya ushindi tuliopata. Zawadi ya pasi iliyotolewa ya goli ni shilingi 100,000 itakayotolewa na ndugu yetu Justin Kimodoi kupitia kwa Mazulufa. Ndugu yangu aliyetoa pasi ya goli anaitwa nani? Anaitwa nani? Halidi. Halidi tuko naye? Naomba aje apokee shilingi 100,000 kwa ajili ya kutoa pasi ya goli siku hiyo ya fainali. Haya, kwa kuwa yuko mbali. Yuko wapi? Mazurufa, huyu ndiye Halidi ambaye alitoa pasi kuhakikisha kwamba sisi Bakoba tunapata goli. Na kwa niaba ya Kimodoi sasa utaje zawadi ambayo inapelekwa kwa ambaye alitoa pasi ya goli.
Asante sana mheshimiwa. Mimi naitwa Zulfa Ali, natokea Buyekera, kata Bakoba. Nimefurahi sana kwa ushindi huu. Napenda usiku huu uwe wa thamani ndani ya kata Bakoba na jimbo pia. Namshukuru mbunge kwa niaba ya Justin Kimodoi, namshukuru mheshimiwa diwani, na washukuru wanajimbo wote na viongozi wote wa serikali na Chama cha Mapinduzi. Basi mpaka hapo mimi naomba nikabidhi zawadi hii kwa niaba ya Justin Kimodoi ambaye ni shilingi 100,000.
Picha kule. Toa vizuri sasa, mpe mkono. Asante. Goli la ushindi linakabidhiwa na ndugu yetu Nurdin Ibrahim. Sasa jezi aliyoivaa aliyefunga goli anaitwa Suedi, na jezi hiyo ni namba 4 ambayo mimi wakati jezi zinatolewa nilivaa mimi mwenyewe. Sasa manager ndugu yetu Twaibu, kama upo, naomba uje upokee zawadi kwa ajili ya mshindi wetu kijana, kwa sababu amekwenda katika usajili wa timu za ligi kuu. Naomba uje upokee. Kama Twaibu hayupo manager, basi ndugu Hassan Mbairuka. Alafu baadaye kocha msaidizi Mbaraka, tutaandaa utaratibu mzuri kama tulivyokubaliana.
Nani kama Byabato? Nani kama Shabani? Bakoba oye! Kwa niaba ya ndugu Justin Kimodoi ninakabidhi zawadi hii ambayo ni shilingi 200,000 kwa mfungaji wa goli la ushindi wa Bakoba. Namkabidhi Bwana Hassan kwa niaba ya mfungaji.
Zawadi ya mfungaji ni shilingi 200,000 cash. Hii ni shilingi 200,000.
Asante sana.
Angalia kule.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Asante sana.
Bariki.
Aliendesha michango kwa ajili ya kupata ng'ombe wa pili na maandalizi, msaada aliotupa kwa ajili ya haya mnaoyaona. Leo tumepika chakula kwa ajili ya watu 800 mpaka 1000. Naomba msiondoke, utaratibu ni mzuri. Baada ya shughuli hizi tupate chakula cha jioni kwa pamoja, kutokana na ndugu zetu, wadau wetu waliotuunga mkono siku ya leo. Sisi Bakoba mnajua kazi yetu sio ya kitoto. Mwaka 2021 tulichinja ng'ombe hapa tukala pilau kwa pamoja, uongo kweli? Na leo naomba tumechinja ng'ombe wawili, tumepika pilau ya nyama zake, tushiriki kwa pamoja. Lakini mliniambia mnahitaji mziki disco, tutacheza mpaka ninyi mseme sasa tumechoka, tunataka kurudi majumbani, ndipo tutakapozima mziki. Na niwahakikishie ulinzi upo wa kutosha. Sitakuwa na nidhamu ya kutosha endapo nitakabidhi kipaza sauti hiki bila kumkaribisha bosi wangu, mstahiki meya wa manispaa ya Bukoba, ndugu yetu Kingi Rumanyika Godson Rwegapsira Gibson. Mheshimiwa mstahiki meya, ninaomba ufike hapa uwasalimie wanabakoba na wanabukoba, wapenda maendeleo, wapenda michezo walioko hapa katika viunga hivi. Na mimi ninakuomba mstahiki meya, wewe ndiye bosi wa halmashauri ya manispaa ya Bukoba. Umeona kiwanja hiki kilivyo na msaada mkubwa. Mstahiki meya, ninakuomba kwa sababu tunacho kiwanda cha Kaitaba, kiwanja cha Kaitaba ambacho tayari chini ya usimamizi wako kiliwekewa taa za usiku na michezo mingine ilifanyika usiku. Ninaomba uangalie kiwanja hiki kinaweza kikaboreshwa, kikawekewa taa, kikaboreshwa, ikaweka nyasi za bandia, michezo mingine ikafanyikia hapa. Mstahiki Meya, Mstahiki Meya oye! Mstahiki Meya oye! Mstahiki Meya, karibu sana.
Bakoba safi! Sauti haitoshi. Bakoba safi! Byabato safi!
Mheshimiwa diwani wa kata Bakoba ndugu yangu Shaban Rashidi, nichukue nafasi hii kwanza ya awali ya wote kupongeza wewe na kupongeza wewe na kujua kwa kupongeza wewe, naomba wote tunyoshe mikono kwa ajili ya kwenda kumpongeza Shabani diwani wa kata yetu ya Bakoba. Naomba tunyoshe mikono kwa pamoja. Naomba tunyoshe mikono tumshangilie Mheshimiwa diwani wa kata Bakoba. Asiyenyosha ni mchawi. Asiyenyosha ni mchawi. Wote wanaomkubali Shabani wa kata Bakoba nyoshe mkono. Haya. Mheshimiwa diwani, umeona kwamba hizo ni salamu za wananchi wa kata Bakoba kwa kupenda wewe. Kipekee nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, ambaye amekufikisha siku ya leo na wananchi wa kata Bakoba. Lakini najua kwamba hauko peke yako. La msingi kwanza tumshukuru mheshimiwa wetu mbunge wa jimbo la Bukoba mjini, Steven Rujwahuka Byabato oye! Mama Samia safi! Mama Samia safi! Wanaompenda mheshimiwa mbunge Byabato Steven Rujwahuka Byabato tunyoshe mkono. Tunajua kwamba katika ushindani mshindi wa kwanza na wa mwisho lazima apatikane. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Shabani, tunakupongeza sana kwa kupata ushindi. Lakini kipekee niendelee kuwapongeza kamati ya maandalizi, kamati ambayo ilikuwa ya maandalizi katika ligi hii ya Mheshimiwa mbunge Byabato Cup. Tunawapa hongereni sana kutoka kata zote 14, tunawapa kwa kazi nzuri mlioifanya hadi kufikia siku ya leo mnakabidhi zawadi hii. Lakini salamu zingine ziende kwa viongozi wa vyama vyote wakiongozwa na Chama cha Mapinduzi. Niliwaona kuanzia kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya alikuwepo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya alikuwepo, lakini pia viongozi kutoka kata Bakoba. Naomba mjipongeze popote ulipo. Wenye viti wote kutoka kata Bakoba, naomba mjipongeze popote mlipo. Mlifanya kazi nzuri na naamini kwamba kwa umoja wenu tunaenda kushinda asubuhi asubuhi. Nawapongeza sana wenye viti wote kata Bakoba. Lakini nyingine niweze kusema, Mheshimiwa diwani amesema kuhusiana na uwanja huu. Kwa kweli uwanja huu umekuwa wa kihistoria. Na leo ni ushindi wa ngapi? Wa nne. Unapokea ushindi kutoka kata Bakoba. Mimi nilichukue kama ulivyosema kwamba tunahitaji sasa kulifanyia ukarabati, kwa sababu ni uwanja ambao unazalisha vipaji ndani ya manispaa yetu ya Bukoba. Kwa hiyo nichukue, kwa sababu yupo hapa katibu wa mbunge, niombe sasa tulichukue kama ajenda, twende tulijadili kwenye vikao, tuone tunaweza tukafanya nini katika uwanja huu.
Hizi bima za afya kwa wachezaji wetu, ambayo pia ilikuwa ni zawadi kama mshindi namba 1.
Basi baada ya maneno mazuri ya viongozi wetu, mstahiki meya pamoja na diwani wetu Shabani, diwani Owo Masiro, nifanye kazi hii iliweze kukamilika. Naomba nikabidhi kadi tatu kama kielelezo za bima ya afya, alafu nyingine nitazikabidhi kwa mheshimiwa diwani ili aweze kukamilisha zoezi. Namwomba ndugu yangu Respicius Emmanuel, huyo ni kiongozi nimeambiwa, Mbaraka Masanja. Basi naomba nimkabidhi. Huyu ni kocha msaidizi.
Huyo unayemsema kocha msaidizi
Sasa unisaidie kitu kimoja, tukabidhi kwanza kwa hao makocha. Mbaraka Masanja Kasim, huyu ni kiongozi, kocha msaidizi. Kadi yake nimeikabidhi kama hivyo. Hongera sana. Naomba nikabidhi pia huyu naye atakuwa kiongozi, Tribe Juma Swaib.
anapokea Jaki kwa niaba yake.
Ndugu yangu Jaki anapokea kadi hiyo kwa niaba yake.
Haya. Naomba nikabidhi kwa ndugu yangu Kilosa Mwakangobe Leuben. Haya, mke wake kwa niaba, karibu. Ili kukamilisha zoezi hili, basi ninaomba nikabidhi kadi zilizosalia. Ndugu yangu Mheshimiwa Shaban, naomba nikabidhi kadi zilizosalia, utazigawa kwa wahusika wote waliosalia ili zoezi liweze kwenda vizuri. Sasa baada ya zoezi hili nihitimishe kwa kuwashukuru na kuwapongeza sana wana Bukoba. Maneno yamekwisha semwa mengi na mimi siwezi kuongeza, lakini muhimu tu ni kwamba kiongozi anayefanya vizuri basi anastahili kupewa muda zaidi ili aendelee kufanya vizuri. Hatuna shaka na Mheshimiwa Stephen Rujuwauka Byabato ambaye ametuunganisha kwa namna moja au ile na kutufanya tuendelee kupata burudani hizi ambazo tunazipata, na mwendelezo huu wa burudani tunaona unaendelea kila kukicha. Kwa hiyo tuendelee kushikamana naye, tuendelee kumuunga mkono, na wakati na muda utakapofika basi tumpe nafasi ya kuendelea kuwa mbunge wetu wa jimbo la Bukoba mjini. Madiwani wetu wa kata zote 14 na hasa Mheshimiwa Shabani, diwani wa hapa hapa Bukoba, bali tumuunge mkono ili mambo yaweze kwenda vizuri. Mwisho, mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Wenye viti mnawafahamu na wenye viti waliofanya vizuri kwenye kata hii na kata nyinginezo tunawafahamu, wametokana na Chama cha Mapinduzi. Tuwaunge mkono na tuwachague tena ili waweze kusimamia na kukaa vikao vyao vizuri vya kamati za maendeleo ya kata na hatimaye manispaa iweze kupata maendeleo. Baada ya kusema hayo, basi ni kabidhi microphone kwa mwongoza shughuli ili shughuli iweze kuendelea. Asanteni sana.